Linda Mtange, pasi ya ndani, nafasi! Yes! Ni kama lilikuwa jambo la muda tu kwa Singida Black Stars kutangulia. Yule yule ambaye amezoea kuwapa furaha Walima Alizeti, Mossi Ndumumwe. Staili ya wapi hii? Ameambulia kuona moshi tu wakicelebrate mashabiki wa Singida Black Stars. Tazama hii, Emmanuel Keyeke kimwanzia Linda Mtange, yuko wapi Mossi Ndumumwe? Mlinda mlango mikono yake akabaki kunyoosha tu, lakini hakukuwa na huruma tena juu yake. No chance for him. Mpira ambao umekaa ndani ya kamba na wakitangulia mapema tu Singida Black Stars, ni kama ambavyo walitangulia katika mchezo uliopita, ilikuwa mapema pia. Lamine Jarjou, Emmanuel Keyeke, Keyeke, Lamine Jarjou, mpira wa ndani ule! Oh! Bao la pili! Bao la pili! Wameshindwa kujishikilia kwa mara nyingine. Yule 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 aliyewaangamiza kwa mara ya kwanza ndiye yule yule ambaye anawaangamiza kwa mara ya pili. Mossi Ndumumwe, wakifurahia kwa kile ambacho anakiona, lakini akiteseka na kuumia mlinda mlango Constantine Malimi. Tazama hii, Lamine Jarjou, bao la kitabuni. Emmanuel Keyeke akamwekea kwa mara ya pili. Hii hapa cross ya mauaji ambayo ilipita na ikakutana na Mossi Ndumumwe. Ilikuwa ni kazi nyepesi, mithili ya kumsukuma mlevi, akautosa mpira katika kamba. Ni bao la pili na ni 2-0 Singida Black Stars wakiwa mbele. Wa kwanza ni Tarib Mhenga, mpira ambao umekataliwa. Lamine Jarjou, Lamine Jarjou, yes! 3-0 ni bao la tatu. Lamine Jarjou, sura yenye tabasamu, lakini ukatili ni wa hali ya juu. Anawaliza Mtibwa Sugar na kibaki kuwa ni furaha tu kwa Singida Black Stars. Bao la tatu anaandika. Hii hapa alikwenda akaupora mpira katikati ya uwanja, Lamine Jarjou ndani ya kisanduku akapitisha mpira ule ambao ulimtoboa mlinda mlango na moja kwa moja umekaa katika neti. Ufundi mkubwa sana ambao umetumika, ndio. Pasi ya kukata kitafutwa Lamine Jarjou. Lamine amekwenda chini mwenyewe mlinzi Emmanuel Keyeke. Ah! Yes! Bao la wapi linafungwa na Emmanuel Keyeke. Mbona imekuwa ni la kikatili mno? Amepiga kama anaua nyoka. Emmanuel Kwame Keyeke alichagua eneo sahihi mno na anazidi kudidimiza jahazi la Mtibwa Sugar. Imekuwa nyakati nzuri. Tazama hapa mpira ambao Lamine Jarjou ndani ya kisanduku, mlinzi akaseleleka mwenyewe na ikabaki kuwa setup nje ya kisanduku, akauweka mpira kubaya na ilikuwa ngumu sana kwa mlinda mlango. Kabaki amesimama kama amepigiliwa misumari. Mpira ambao umekaa kambani, linakuwa bao la nne. Mtibwa Sugar wanazidi kuhangaika mno na wanazidi kuteseka mno. Ametumia nguvu kubwa mno pale kiutosa mpira katika net.